Mimi ni mzee na bibi yangu niyo mmesikia ni Pastor Rose, ni bibi mwema na tuko na watoto watatu mpaka hapo tumefika. Bwana asifiwe. Si watoto ni wazuri na watoto si ni baraka? Mimi ninafurahiaga watoto wenye niko na wao, na pia nafurahiaga nikiona mtoto kila mahali. Mimi nikiona mtoto hii dunia, either anatoka shule, either ako church, either nimuone kwa ploti kama hapa anacheza, furaha yangu ni kuona watoto. Na sio tu wa roho, mpaka hawa unaonaga wa mwilini. Mimi najuaga ya kwamba ninapoona watoto nimeona baraka. Bwana asifiwe. Na nimeona mambo ambayo ni ya ajabu, na nashukuru Baba Riam na Mama Riam wa servant sababu ya kutuletea baraka hii dunia, baraka ya kasichana. Tutakaona tu kabla tuondoke. Bwana asifiwe. Ndio uone venye Mungu hufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo ama jioni ya leo ni vyema tuongee kuhusu hiyo mambo na watoto. Bwana asifiwe. Na tutabarikiwa sana. Hebu enda kitabu ya Zaburi na utabarikiwa sana. Kitabu ya Zaburi. Zaburi. Psalms na Kiingereza. Bwana asifiwe. 127. Psalms 127. Psalms 127. Tunaenda haraka sababu ya muda pia, na ni vyema kusikia mambo haya. Haleluya.
Amen.
Zaburi 127 inasema hivi kutoka verse 1. Inasema Bwana na ndiye Mungu sasa. Inasema hivyo. Zaburi 127 from verse 1. Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi ya bure. Haleluya.
Amen.
Nyumba sio hii. Sinaona hii nyumba. Nyumba sinaona hii ni nyumba imejengwa na mawe, kwenye unaishi, kwenye umetoka. Imejengwa vizuri sana na pau ama na mabati yenye ni ya mabati ama ni yenye ni ya mawe na njia yote ile. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu, hii ni nyumba ambayo anafanya tuishi ndani, lakini ndani ya maisha hii tuko nayo ulimwengu wa roho, ni kusema hivi ati nyumba sasa ni wenye huingia ndani. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi niko na nyumba yangu kama Reverend Njoroge, na niko na bibi ndani, niko na watoto, hiyo ni nyumba. Haleluya. Na kuna ile nyumba physical tunaingiaga kama hii, wanaingiaga jioni, wanatoka wanaenda kazi zao. Haleluya. Na anasema kama Mungu, yeye mwenyewe kama Mungu asipoijenga boma, boma inazaga tu pole pole. Ukiona kijana na msichana wanaongea na hapo wakipendana, si mtu anaonaga tu kamusaha kamusaha. Ama mtu anapopigiwa simu I love you na kuonaga ninasikia vizuri. Wakati wanaongea hiyo maneno hawajuagi kuna kitu kinaendelea na kujengwa. Na ndio ni vibaya sana kujenga nyumba na mzaa. Bwana asifiwe. Anasema asipoijenga nyumba, wenye wanaweza dhani wanaweza jenga hawawezi. Haleluya. Ngoja nikwambie, wazazi hawawezi jengea wewe nyumba. Maniba hawezi jengea wewe nyumba. Marafiki andiko whoever cannot build you a home. Haleluya. Nyumba inajengagwa na Mwenyezi. Mzee na bibi na watoto kuishi pamoja na amani miaka yote hadi waondoke duniani na waache watoto wakiendelea, huwa inagharimu mkono wa Jehova. Haleluya. Na ndio mara nyingi hata ukifika mwisho unaambia aje uombe. Unaambia uombe. Kwa nini unaambia uombe? Unaambia uombe ni sababu jawabu ya maisha ya boma, jawabu ya maisha ya boma iko mikononi mwa Jehova, na ndiye tu anaijenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko inasema wanaojaribu kuijenga wenyewe na mikono yao wenyewe wanafanya kazi ya boma hujengwa spiritually. Haleluya. Bibi na bwana kwanza lazima wawe kimoja spiritually. Haleluya. Ndio hata watoto wafurahie maishani. Haleluya. Maandiko inasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Na hapa nitakwambia kitu moja. Maishani mwako wakati utadumu hii dunia, usije hata siku moja. Haleluya. Ukajaribu kudhani unaweza jilinda wewe mwenyewe. Haleluya. Wewe huwezi linda boma yako, huwezi linda utajiri wako, huwezi linda hawa watoto. Kuna wenye ambao hujaisikia mtoto anasemekana amepotea na amepotea kabisa. Haleluya. Hujaisikia mambo kama hayo. Hujaisikia mtu amepotea na amepatikana ameuawa. Mambo yote tumeipatana nao maishani. Anasema hivi, nyumba yote asipoilinda, ama muji kama huwa Mwihoko, asipolinda Kenya, asipolinda mtoto wako akiwa shule, asipolinda hiyo boma, Wengine watafanya kazi ya bure. Bwana asifiwe. Na ndio nilikwambia juzi tukiwa church, kuna roho inakutaka hata watu usiku wanadhani wanaweza linda nyumba. Na nikasema kuna mtu unaweza kuta mtu amefunga nyumba saa 3 anaenda kulala, lakini kabla alale anatoka kwa kitanda mara 4 kuangalia kama kweli amefunga hiyo nyumba. Hata kuna wengine wanataka nyuma ya kile kiti kikubwa. Unajua ile kiti kubwa, ile sofa set kubwa inaweza tosea mtu nyuma. Kuna roho inakujaga inaambia mtu egithe kile kinjeragia kiuru na nika no goke na harura. Bwana asifiwe. Wewe umeshinda huko. Haleluya. Umepika lunch, umepika sapa na hakuna mtu umeona akiingia ndani, lakini ukienda kwa kitanda kuna roho inakwambia nyuma ya kiti kunaweza kuwa na mtu. Na unajaribu kwenda kuangalia. Na je ukikuta mtu na panga, ako na panga amekungojea hapo. Haleluya. Maisha yetu isipolindwa na Jehova, wenye wakudhani watalinda wanafanya kazi ya bu. Na ndio njia njema, na ndio sababu njia njema ya kulinda boma, kulinda mali, kulinda watoto ni through ile njia imeprovidiwa na hii maandiko. Hebu tuseme wewe ni wa Emmanuel na utoagi tithe Emmanuel. Utasupuka dunia. Sababu wewe sasa ile kazi inafanywa na tithe utajaribu kuifanya wewe. Utajaribu. Ni leo mchana, ngoja tu nipeane hiyo ushuhuda sababu ni ushuhuda mwema. Bibi yangu jana akapoteza funguo. Ni jana akapoteza funguo. Sasa unajua nyumba ya mchungaji huwa ilikuwa na mambo mingi ya kiungu, mambo kama hayo. Mafuta ya Mungu inakaaga huko ni mingi. Na lazima ifugiwe pia. Na mpaka na kuburi ya duniani. Na kuna wale watu wanasemaga mimi sisidagi nikifunga nyumba yangu nikirudisha mlango tu ninalalaga. Huyo mtu akisema hivyo ujue ni mtu pua. Unaona ule mtu pua, mtu hana kitu ya kuibiwa. Ndiye anasemaga mimi nalalaga tu ninarusha mlango unajishikilia, hana kitu ya kuchukuliwa. Mtu ako na kitu ya kuchukuliwa, mtu ako na 20,000 anaweza lala bila kufunga mlango. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bibi yangu akaniambia funguo imepotea, na ni kweli ilipotea. Mimi mchana ndio tukuje huku nikauliza Mungu masaa ya saa 6, nitanunua kuburi nyingine sababu hiyo funguo si iko wapi? Yeye akaniambia alitafuta akakosa. Mimi nikaambia Mungu namba 1, sitoi pesa nyingine ya kuburi sababu nimefanya nini 500 tu iende na alafu kuburi hapa ipotee sababu ya funguo moja. Na siwezi vuka nayo nyumba hii ikiwa sijui moja iko wapi. Nikatoka na ule Mungu wangu. Kwa kawaida aliniambia, Mungu akaniambia enda tu na usichoke. Nikafika mpaka ile shule alikuwa amepeleka chakula ndio chakula ipotee, yani funguo ipotee. Nikirudi nikakuta hiyo funguo, angalia kuna mtu aliipata na akaihangi mahali. Haleluya. Na nikakuta macho yangu imeimulika pale nikajua funguo zangu zimepatikana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni sababu sina madeni na Mwenyezi Mungu na sina shida na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Pigia watu wote makofi mazuri na mema. Nawaambia neighbor, wewe huwezi jilinda wewe mwenyewe. Hebu mwambie hivyo. Hata kanisa hii yetu mjue kuna wakati machini zilijaribu kutafutwa ziibiwe na kupuri ikachokorwa sana, ikachokorwa kababati kakakaa kanachokorwa. Malaika alikataa kabisa hadi dakika ya mwisho mpaka Mungu atajiuliza ina hii kuburi inachokoragwa. Why? Kanisa imelindwa in all legal ways. Haleluya. Kulingana na Biblia, huwezi jilinda wewe, huwezi linda watoto wako wewe mwenyewe, hauwezi linda Bwana. Haleluya. Hata wewe usiku unastukaka unajiuliza Bwana amechelewa ako wapi? Pengine ako na kashana kengine, pengine ako hoya. Hutaweza kumlinda wewe. Bwana analindwa na Mungu. Bibi hulindwa na Mungu. Haleluya. Watoto hulindwa na Jehova. Hiyo funguo nikaipata hivyo, nikamwambia Mungu, na hata nilienda kwa nyumba akaiona akaniambia umeitoa wapi? Hii mimi nilienda na Mungu na akanimulikisha nikitoka mahali ninatoka, ndio ile nikaipata, nikakuja iko na kakaba fulani. Alipoiona umeitoa wapi? Unajua ukiwa ndani ya Roho Mungu atakwambia songa mbele kidogo. Enda hivyo. Roho wa Mungu ni wa faida. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usije ukajaribu kujilindia maisha ama kuhakiki. Angalia, usije ukajaribu kamwe. Hata wewe ukiwa na wezi wanakutafuta, watu ambao wanakuwazia mabaya, utaota ndoto unawaziwa mabaya. Utaomba na utasababisha maadui wenye wanaweza mji wako na boma yako. Bwana asifiwe. Pale 127 Zaburi verse 2 inasema kazi yenu ni bure Mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala. Uliza your neighbor hapo analalaga saa ngapi? Uliza your neighbor analalaga saa ngapi? Si tunalala kutafutia watoto? Si tunawapenda? Bwana Yesu asifiwe. Kazi yote unafanya ukiwa duniani, hakikisha unaifanya ukiwa kwa mpango wa Jehova. Ukiwa mzee, ukiwa mama, in all the ways, hakikisha ya kwamba unafanya kazi ukiwa pande ya Mwenyezi Mungu, sababu kuamka mapema sio shida. Haleluya. Lakini kuamka mapema unafaa kuanzia na kazi gani mapema? Mama mwema. Hasa nyinyi mko hapa. Mama mwema ambaye anamuogopa Jehova. Hata kitabu ya Methali 31 pale. Methali inaongea hiyo mambo. Mama mwema anayemcha Mungu na kumuogopa anaamkaka asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema ni saa 1:30. Haleluya. Asubuhi na mapema ni vinasara. Asubuhi na mapema ni saa ngapi? Asubuhi na mapema ni saa ngapi? Haleluya. Anapoamka huyo mama, haisemi mzee amuke hivyo, lakini lazima wazee tuamuke, tunaamukaga. Lakini ina clarify vizuri, nasema pale kitabu ya Methali, mama mwenye anaogopa Mungu, mama mcha Mungu anafaa kuamka asubuhi na mapema. Namba 1 ni aombe familia, na sio kuomba maombi ya 10 minutes. Mama mwema anaomba, anafaa kuomba mpaka asikie amelia. Mama mwema anafaa kuomba asikie amelia. Yaani ameomba, amepenya mpaka machozi imetoka. Mama ukizoea kuomba hasa wakati uko peke yako na machozi haitoki, hiyo maombi hivi. Wamama kazi yao ni kulilia Jehova. Kulira na kegi. Wanapoamka kazi yao ni kuomba. Haleluya. Wanaombea wazee. Wazee wanapotoka wanaona mazuri. Wanakuja na mazuri manyumbani. Wanakuja na mazuri mema. Haleluya. Na mema pia. Haleluya. Na unajua tena Mungu akiingilia maisha atarainisha mpaka masaa. Utakuta ya kwamba mtu analala ule muda unahitajika. Na kwa boma yako ukiona, tuseme ni mama, uone unalala masaa less than 6. Less than 6. Yaani uone unalala less than 6 hours. Your future will be dark one day. Haleluya. Masaa mangapi? Less, isiende less than 6. Inafaa 6 to 8. Haleluya. Na maji aina gani daily? Maji unafaa kunywa maji aina gani daily? Maji kiasi gani? How many glasses per day? Uliza your neighbor amekunywa mangapi leo? Uliza your neighbor leo amekunywa glasi ngapi? Uliza your neighbor hiyo swali, leo amekunywa glasi ngapi? Muulize hiyo swali. Unajua ikosa kunywa maji kabisa nini kinaendeleaga? Nini kinaendeleaga mtu ikosa kunywa maji? Ni kuzee? Anakaa mtu mzee na ako na miaka 20 something hapo. Unazeeka. You have to drink water. 6 to 8 hours kulala daily. Hata kama unaenda kesha na hoya, hiyo masaa lazima ukate one day. Wewe hujaijisikia kuna masiku unasikia kwenda kulala mchana? Hiyo usingizi ukisikia inakuita enda ukalale. Kuna kitu Mungu anataka ukave. Kuna wakati ulala kesha usiku mzima, ulishinda the whole day ukalala kesha. Hiyo ni deni ya mwili. Na lazima uikave one day. Haleluya. Kwa hivyo mtu wote wa Mungu anafaa kukaa katika njia za Jehova ndio aendanishe na Mungu. Kama leo dinasara, kama mtu hajashinda kazi, kama mtu ameshinda kazi mchana, by saa 1 pale giza ikiingia, kuwa ukikula ndio ulale mapema. Ukilala mapema utaamka mapema kuwa. Ukilala late maombi imepotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema hivi na kukawia kwenda kulala. Kwa hivyo mtu wa Mungu hafai kukawia kwenda kulala. Muda wa kulala ukifika lala kabisa. Na ukienda kwa kitanda 15 minutes unafaa kuwa umejisahau. Lala kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kula chakula cha taabu. Okay, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Kwa hivyo unapokosa kwenda katika Mungu, kuuliza Mungu je, utapitia gani? Utaweza kulala late. Haleluya.
Amen.
Na hapo imesema nakula chakula cha taabu. Chakula cha taabu ni hii. Unakula chakula na ushibi. Eni, wewe hujaikuta chakula kwa meza, kuna mtu anakupigia simu anakuhitaji hapo hapo. Na ugali iko nusu. Siku yake hii kazi zipotee.
Ngoja ipotee basi. Kuna mtu wakati chakula iko kwa meza na umewekewa na bibi, sio wewe ni mzee. Haleluya. Haukuli why? Kuna mtu anakuita mahali. Hiyo ni taabu kubwa. Bwana asifiwe. Wakati wa kukula mtu wa Mungu anafaa kuzima simu zote ama aweke silent, akule ashibe na relax 15 minutes pale ndio itise maji kama hii ya kunywa. Kuna watu wanakulaga alafu wanapomaliza kukula immediately maji ndio hiyo kopo kopo. Wewe ni kuuliza swali. Uweke chakula hapa. Mchele, githeri, whatever. Ikiwa tu hapa, ikae tu hapa dakika 10 ama dakika 5. Alafu uchukue maji uweke. Hiyo ni chakula tena? Chakula kabla ukunywe maji, ngoja ituravero. Ngoja ifike kwenye inafaa kuwe. Eni. Bwana asifiwe. Sababu unasikia watu wengine wakisema mimi ni njiraga ngoro, hii ni mũrĩre ũcio ũrĩaga hau na itherũ. Wewe unakula, alafu hapo hapo unakunywa maji. Hiyo ni icio hiyo cia thubu ũcio wa mathĩna maingĩ. Roho inaanza kuleta shida. Bwana asifiwe. Ati we humpa mpenzi wake usingizi. Haleluya. Ni kwa hivyo pia nipa lazima uwe unalala. Musalimie mwambie lazima uwe unalala. Na unalala kapi? Wakati wa kulala wacha shughuli nyingi. Kama hujalipa nyumba hujalipa lala. Ni zima simu. Lala. Mimi kuna kanisa nilishiriki siku moja ilikuwa inanizuia nilale kwa mchungaji kunipigia masimu mingi. Sijakula, sikunywi, masimu kuja na kuhitaji nitumie 800, nitumie nini, nitumie na arudishi. Na hata kumbuki kurudisha. Na tukipatana na yeye tu Yesu ni Bwana na ameamua tu kuninyang'anya. Nilikuwa silali, nilikoda bure. Nani anakumbuka ile siku nilikuwa nimekodeshwa na huyo? Hiyo kukoda ulikuwa unaona kulikuwa kumetoka mahali. Kwa hivyo mtu wa Emmanuel hapa kama kuna mtu anakusumbua anazuia ulale, uende mwambie pastor wenu amesema niwe nalala. Ama pastor wetu amesema niwe ninalala. Julisho kikani akomaga, tamuri kani akomaga, tajũrĩria ũcio. Muulize swali mzuri analalaga. Ama unalalaga ukiwaza ukiwazua, utakoroga nyumba lini? Koroga nyumba kesho. Lazima ulale usingizi mwe. Unajua ukikosa kulala kama wanabii wetu, kuna manabii, wanabii wakijiokelea kutorana kutaabika watatuletea laini mbaya chache ya kuchoka kwao. Mtu ambaye hajalala atakuletea fujo. Nani ameipanda gari iko na makaka asubuhi, makaka anatusiana. Makaka ameepuka kasi saa 5, saa 10 ameamshwa. Amelala saa ngapi? Bibi yake hakukaa na yeye muda mzuri. Bibi akamtusi akitoka. Unajua bibi asipotosheka na bwana wakae pamoja atosheke, atatusi bwana akitoka. Na wewe bibi we, mzee akitoka kwa nyumba aache bibi. Mzee akitoka kwa nyumba aache bibi bila furaha, bibi atamlaani jia. Ukiwa mama mwema ujue, wewe ukiwa mzee mwema jua bibi yako anaweza laani wewe. Upende usipende. Hakikisha umemwacha na furaha. Makaka anaendaka unamwambia si unipe change, nitakupea. Na wewe unakumbuka kuna wakati ulienda safari nyingine ukanyang'anywa. Sasa unamkimbiza usisahau. Si ulinyang'anyagwa hii. Unakumbuka ulinyang'anyagwa. Kwa hivyo unaona ukidire kuna uwezekano wa kunyang'anya tena. Unamwambia wewe harakisha. Naye anakuambia tigitheria wewe nawe. Na wewe nini unanisumbua? Mimi nitakupea change yako. Mimi si mwizi. Yaani kondakta analeta shida, hoi hajalala, ako na stress. Ndio sababu unaona makondakta wengi ni wale ni walevi. Na madereva wengi ni walevi sababu ya mastress ya barabara. Hey, tena ni hakikishaka kwako boma imelala vizuri. Musalimie mwambie hivyo. Sababu bila usingizi mwema hata maendeleo haku. Maendeleo inajengwa usiku. Haleluya. Mzee mwema hujenga manyumba usiku. Anaotaka usiku vizuri akijenga ghorofa. Mzee mwema huproduce usi. Bwana asifiwe. Inasema tazama wana ndio urithi wa Bwana. Wana, tazama, hiyo ni verse 3. 127 Zaburi verse 3. Tazama wana ama watoto sasa ndio urithi wa Bwana. Haleluya. Bwana akiwa duniani kama mzee ama Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya. Urithi mwema ama kitu mtu anaridhiki duniani kama mzee anasikia ameridhi. Na wazee hapa mnisikilize.
Wazee mnisikilize, sababu wazee wa dunia hii wamefika mahali ya kukimbizana na mali, magari, mashamba, anataka kujenga ploti 12. Ngoja nikwambie. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana. Kwa hivyo Bwana ama Mungu anapobarikiana na mtoto kwa boma. Haleluya. Mungu anaweza fanya urithi mambo mengine sana duniani, mashamba, magari, mambo mingi sana. Lakini hapa anasema kama kuna urithi huanga unamfurahisha mtu anapourithi duniani, ni urithi wa watoto. Au mutiraria to amwe mutiendete ciana, to njũrĩ icio ũngĩkaa nĩendete ciana.
We nĩwendete ciana?
Mungu anasema wana ndio urithi wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio sababu mzee anaambiagwa ni kichwa, mzee kwa boma ni kama Mungu. Kwa hivyo mzee ni hatari sana akikosa kupenda watoto. Hata wewe msichana mko hapo ukisikia kijana anasema kabla muoane mpange zile wale watoto mtapata. Na usikie kijana ni kama anasema anataka tu tuwili. Usiolewe na huyo kijana. Kataa mapema. Unajua kuna watu wanatakaga kabla waone wakae chini wa budget watoto. Watoto ni uga. Watoto ni sufuria.
Hapana.
Ati lazima tupate hawa. Kama kuna kurithi utarithi duniani, urithi watoto. Watoto ndio watoto ndio ukizeeka unajuanga ni wakati gani. Kuna watu wanazaa watoto wanaonekana wakiwa jika sana, ati amesaa 7 8 10, ati hafikiri. Mbona na ciana ithatũ na reciria? Ati hajui kujipanga nani? Ati Mungu alisema tujaze dunia sio nyumba. Ni uko roho we. Kama kuna kitu unafaa kufurahia nacho ni watoto. Na nimesema kwa wasichana wenye niko nao kwa kanisa, ukisikia kijana anataka mpangeni mtazaa watoto wangapi, na usikie kijana amekatalia wawili, usianze hiyo safari, mtasumbuana. Na finally Mungu atachapa hiyo boma. Urithi ni wa watoto. Haleluya. Mungu anapobariki boma na mtoto anasikiaga amebariki. Haleluya. Ndio sasa fuatanisha na vitu ya kukula, ploti za kukaa, mashamba. Mtu hana watoto anataka mashamba, apeleke wapi jameni? Hiyo mali ndio ilifanya Kaini na Abel wauane. Walipozaliwa wakiwa wawili hapo, shida ikaingia. Eni. Bwana asifiwe.
Amen.
Uzao wa tumbo ni thawabu. Thawabu ni kusema nini na Kiingereza Kiswahili kizuri mwalimu? Dada, thawabu ni nini? Inasema uzao wa tumbo ni thawabu. Thawabu ni kama sawa?
Mali.
Haleluya. Eni, thawabu ni kama zawadi. Eni, ni ngerenwa kuma kwega. Bwana asifiwe. Kwa nini azami magari ni thawabu? Na ng'ombe nyingi na mbuzi. Yeye Mungu anajua bila watoto hiyo sio furaha. Uzao wa tumbo ni thawabu, ni zawadi, ni ngerenwa na Gikuyu. Haleluya. Mimi kama Pastor Njoroge hapa mnaniona Reverend Njoroge. Mimi nafurahiaga na baraka za watoto kama mjuaji. This is why nazidaka nikisisi mambo ya I love children. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Sababu ni thawabu, ni zawadi, ni ngerenwa kuma kwĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Imagine ngerenwa na nĩtũcoke tũcingĩrie twĩ thĩ ĩno na kuga tutikwenda. Lazima tupende watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama mishale mkononi mwa shujaa, mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Na hapa mshike wazee na nyinyi ambao mmeolewa, na nyinyi ambao Mungu ameruhusu mkuwe na wakati wa kupata watoto. Hapa mnisikilize. Watoto ukishaoa. Haleluya. Wewe ambao umeolewa, ukishaolewa na uwe na bwana kwa nyumba, maandiko hapa inasema hivi, wakati uko na nguvu, uko shujaa. Shujaa ni kimutu kineza. Sema no hĩndĩ ĩrĩa ĩndugua ĩrũnjĩra. Haleluya. Shujaa ni mtu anaweza tumwa vita mahali. Ai, shujaa ni mtu anaweza inua mtu juu. Shujaa ni mtu anaweza enda mbio hapa sijui kama risasi. Ukishaolewa katika hiyo boma mtu ameolewa ama wewe umeolewa, uelewe hapa uko na wewe ambao Mungu amepea nafasi ya kupata watoto. Haleluya. Ukishaolewa hakuna mambo ingine. Wakati kwa kijana Wakati uko na nguvu unaweza kukimbia, kutembea. Bwana asifiwe. Wakati unaweza paka line ya election masaa 6 na usichoke. Wakati huo Mungu anasema ndio watoto wanafaa kukuja. Watoto wa ujanani kama udo kijana. Tau niĩ ndĩroka mũndũ kahana mwanake na ndorete kũrĩkia ndeto ici.
Oh.
Ah, korwo nĩ mũthuri wake na miaka igana ta mũrie.
Wakwenda igana.
Ah, uliza mzee huyo we, uliza mama neighbor wako, mzee wako ako na miaka ngapi? We. Uliza hiyo neighbor kama tunaelewana. Baba Liamu, ninakosea kusema hivyo?
Ah, uko sawa kabisa. Mimi nashindwa mbona waulizi huyu.
Eh.
Simuulize bwana yako na miaka ngapi?
Wako ni vijana.
Sawa, si
Wakati mtu ni kijana, we, wakati mtu ni shujaa, wakati wa ujana, wakati mtu ako na nguvu ya kutafuta, ya kuongea, kwenda kibarua. Haleluya.
Amen.
Huo ndio wakati mwema wa kuleta watoto dunia.
Duniani.
Katoto kana kaa bushare, bushare ni kitu inaweza shua. Karibu kagereriku. Kangeshua, katoto kana kimbia kimbia. Unawa, we, ngoja nikwambie, ukisikia mtu ako na miaka 30 anaolewa na mtu wa miaka 60 sio Mungu sana hapo. Mzee wa miaka 60, 65, 70, mtu huzeeka na mali yake yote. Usifikiri mzee wa miaka 80 atazaa tu. Lakini ataleta kitu kia miaka 80. Sasa imagine unanyonyesha kitoto kia miaka 80 na unadhani ni katoto. Nimesema hivi, mzee wa miaka 80 ndani yake kila kitu ni 80. Chochote kinaweza toka pale ni 8. Ndukigekana nake. Egũkorwo gethiri no nĩ ũretirwo mĩcemanio mũno nĩkĩ gatakona shughuli nyingĩ karĩa. Primary, ni ako primary lakini hana shughuli. Katinda hau mũkana. Nĩ gathere ndũra. Ah, tena neighbor ni mapema, mwambie hiyo neighbor ni mapema. Ah, msalimie mwambie ni mapema. Wakati mtu ni kijana, wakati mtu ni shujaa, ila methiri moyo sawa. Eni wakati mtu ako na nguvu ya kuulizwa maswali shule. Eni, sana unaona watu wengine mtu ameolewa, amepata katoto kako 5, 5, standard 5, grade 5. Na bibi unamuona anasurura surura huku ashiki mimba ingine. Sasa unashindwa anakojea nini? Anakojea nini? Ukichunguza katoto kake kako grade 5 na wakiwa na bwana pale tu ni mchezo mchezo wa kutupa tupa mishale mishale ya Mungu. Ah, njĩra ũcio ũngĩ nĩ ũkorora maũndũ ĩ. Tangĩthiri ni babu mwĩre nĩ ũkorora maũndũ.
We nĩ ũrorete.
Bwana Yesu asifiwe. Wanjeri, we no ngokĩrĩ na ndeto icio ũguo ũkinyĩte. Rĩu ithuĩ tũrĩ anini ũguo ithuĩ tũrabatara kwĩhĩka mũndũ arĩkie thabarĩ te.
Tene.
Eni, wakati mtu ako kijana ni shujaa. Eni. Amani nasema ndivyo alivyo, ndivyo walivyo wana wa ujana.
Ujanani.
Eni. Kwa hivyo wewe kama mama na umeolewa, mzee wako bado ni kijana, hatungojei mambo mengine sisi. Tunangojea wana. Na wana ni kusema watoto.
Watoto.
Ndio ukitumana duka hakakai. Unajua utatumana duka ukute mzee ameenda kukaa na wale wazee wengine. Amesikia tu kwenda pro. Hadi bro tu. Miaka ĩyo nĩ ya gũikara bro. Na mũtũmire mboga nduka. Unaona? Ni mzee ako na miaka yake na huko. Wewe unamchapa bure. Juu ulichelewa kumleta dunia. Hiyo mambo hamujaishuhudia maishani. Ukisikia ati mtu wa university amepatana na sponsor kubwa, sponsor sijui ako na miaka 20 something that amepatana na sponsor wa 45 na huko 50 60, si Mungu, ni pepo mbaya inafaa kukemea kwa familia. Sababu mtu wa 65 na hapo akishalita kasichana ka miaka 8, ka miaka 30, Unataka uniambie akizaliza kama mtu kama miaka 30 ataishi nako muda mgani duniani? Si ni mchezo mwingi huo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti nimesikia, iangaliwe, iangaliwe, iangaliwe haraka haraka, iangaliwe. Tutabarikiwa. Okay, heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo. Naam. Hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Adui ni kusema mtu ambaye hana watoto wengi atashindwa kesi zote duniani. Mbele ya adui atashindwa. Mtu yeyote atakosa watoto wengi kulingana na maandiko. Wana, sio mwana, wana. Maana nasema adui, adui ni kusema iwapo apatikane na kakesi. Kakesi ni kama kashida. Imagine wewe umefikisha miaka 65, umezeeka. Wakati umezeeka unahitaji 10,000 saa 7 kama leo. Kwani utafanya nini kama mzazi mwema? Wewe uonagi baba yangu wakati wa mama amefika mwisho wa madadi anakufurashiki. Kwa nini akufurashi?
Juu amezaa sana.
Wewe chairman wangu wa kanisa, si unashindaga Murang'a kwenda kufanya nini? Si mama yenu mmemlipia maziwa, si ndio kuko? Si maji mmemwekea? Wewe anaendaka shamba kulima. Ni oyaga thururu. Niki?
Agĩciarire.
Ena miaka igana riu?
Ena 80.
Agwĩtaga ithe wa Njogu kana Samson.
Anjĩta ithe wa.